Hii ni Akida Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimshukuru sana vijana wangu Sheikh Umar, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amzidishie maarifa zaidi na ufahamu mkubwa sana kwa darasa nzuri maridhawa ambayo imeitoa na kuonesha kwamba aiwa kaifa nastakbilu shahra Ramadhana, tunajiandaa vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Sheikh Umar akatuambia kwamba ili tuweze kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuweza kuzitakasa nyoyo zetu na kuzitoharisha na nyoyo zetu. Kwa maana mtu ukiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi unaingia moyo wako ukiwa msafi, huna magomvi na mtu, yale ambayo wewe na ndugu yako mlikuwa hamsemi, basi ndio uyatengeneze leo, msemeshane. Kwa maana kwamba unaingia ndani ya Ramadhani usafishe moyo wako kutokamana na maradhi ya moyo kama husuda, kama kiburi, kama kujiona na mambo mengine ambayo pia yanakuwa ni katika maradhi ya moyo, ni vitu ambavyo hivyo vinakwenda kubatilisha matendo ya mwanadamu. Kwa hiyo darasa hiyo ni darasa kubwa sana. Unaingia vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe na ndugu yako ambao mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, hamsemezani, labda kwa mirathi yenu mlioachiwa na wazazi wenu ambao wao wametangulia mbele ya haki. Wewe na jirani yako hamsemi, wewe na Muislamu zako hamsemi, wewe na ndugu yako hamsemi. Sasa alafu unaingia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni moja miongoni mwa mapungufu makubwa sana yatapelekea kwamba kupunguza malipo katika nini, katika ibada yako. Kwa hiyo shekhe wetu Sheikh Umar hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, neno moja tu, usisahau subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Hii ni Akida Online TV.